Kwa majina naitwa Dickson Matata, mimi ni wakili wa kujitegemea. Nimewaita hapa ili kuzungumzia swala linalohusiana na ubomoaji wa ghorofa ambalo kwa sasa jamii wamelipa jina kupitia vyombo vya habari, ghorofa la kifahari lililobomolewa kwa amri ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Makazi, Mheshimiwa Jerry Silaa mbunge. Ghorofa ambalo linapatikana hapa Dar es Salaam katika kiwanja namba 448 ndani ya mabano 2196 Block H, Mbezi Beach, Afrikana, Dar es Salaam. Lakini kwa sababu ya ukweli kwamba tangu ubomoaji ule umefanyika kumekuwa na taarifa za kutoka upande mmoja tu, na mbaya zaidi taarifa hizo si za kweli. Kwa hiyo jamii imekuwa kila siku kupitia vyombo mbalimbali vya habari wakilishwa taarifa za upande mmoja bila kusikia kutoka upande wa pili, kwa maana ya kwa mteja wangu ndugu Johnson Leonard Mahululu. Mtakumbuka kwamba tarehe hiyo ya 29 mwezi wa pili mwaka 2024 Waziri wa Ardhi kupitia vyombo vya habari aliutambulisha umma juu ya kubomoa kwa ghorofa la mteja wangu Johnson Leonard Mahululu. Kwa kila alichosema, Johnson Leonard Mahululu hana nyaraka za umiliki wa eneo lile, lakini pia amejenga bila kibali, na kwamba eneo lile lina mmiliki anayejulikana kwa jina la Naomi Raymond Kwayu, ambaye mama huyu amekuwa akipambana kupata haki yake, yaani kiwanja hicho, kwa zaidi ya miaka 20. Wakati ubomoaji huo unafanyika, hapakuwa na amri yoyote ya mahakama ambayo iliruhusu kubomolewa. Hapakuwa na notisi yoyote kutoka sehemu yoyote ambayo iliruhusu kubomolewa kwa ghorofa lile la kifahari mnaloliita kama jamii ambavyo wanaliita la mteja wangu Johnson Leonard Mahululu. Kwa lugha nyepesi, ubomoaji ule umefanywa kwa amri ya waziri. Kwa sheria ipi inayomruhusu waziri kuweza kubomoa nyumba ya mtu bila amri ya mahakama, bila notisi yoyote? Mimi sijui. Kama mnavyofahamu ndugu waandishi, kwa utaratibu wa kawaida unapotaka kushtaki taasisi ya serikali, serikali yenyewe, mfanyakazi wa serikali ama idara ya serikali, sheria inayoitwa The Government Proceeding Act inakutaka kwanza uipe serikali kupitia mwanasheria mkuu wa serikali notisi ya siku 90. Kwa hiyo ndani ya huu muda wa siku 90 hutaruhusiwa kufungua kesi mpaka hiyo siku 90 itimie. Kwa hiyo mteja wetu alivyotuambia tuombe zuio, kwanza tulipeleka hiyo notice na ilipokelewa tarehe 3 mwezi wa 3 2024, ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Baada ya notice ile kupokelewa, ndipo tulipata mamlaka sasa ya kwenda mahakamani kufungua kesi. Na kwa bahati nzuri, kwa sababu siku hizi unafanya online, tulifungua kesi hapo hapo na tukapata summons, yani wito wa mahakama wa kuwaita tuliowafungulia mashtaka dhidi ya mteja wetu, ambao wa kwanza alikuwa ni land commissioner, yani kamishna wa ardhi, msajili wa nyaraka, waziri wa ardhi, mkuu wa wilaya, Mkurugenzi wa manispaa, mwanasheria mkuu wa serikali ambaye ni lazima umuweke kwa sababu unawashtaki maafisa na taasisi za kiserikali. Tulimshtaki pia Naomi Raymond Kwayu ambaye waziri alisema eneo hilo ndio la kwake. Kwa hiyo tulipofungua maombi yetu tukapewa wito kwamba kesho tuje ili tuweze kupewa zuio. Tulienda kuwasevu samasi zile, tulienda kuwapatia wito. Baada ya kupokea wito, ambapo mtu wa mwisho kwenda kumsevu alikuwa ni Land Commissioner majira ya saa 10. Baada ya kuwapa wito hawa wote, wakijua kesho ni siku ya kwenda mahakamani, na wakijua kwamba kuna kesi mahakamani, na wakijua kesho tutaomba zuio, ilipofika saa 12:30 kuelekea saa 1, watu hawa walienda kwenye eneo la mteja wetu na greda mbili ambazo waliziondoa mpaka na plate number kwa sababu ambazo sisi hatujui, wakiwa wameambatana na polisi na kwenda kumalizia kubomoa ghorofa ile tatu pamoja na ile nyumba nyingine. Kutokana na hicho kilichofanyika siku hiyo ya tarehe 3 mwezi wa 3 2024 majira ya jioni kuelekea saa 1, ambao hairuhusiwi kiserikali kufanya ubomoaji muda ambao sio wa kazi. Kesho yake ilibidi twende kuondoa maombi yetu mahakamani kwa sababu yamepitwa na wakati. Yaani kile tulichokuwa tunakiomba tayari kimeshafanyeje? Kimefanyika. Kwa lugha ya kitaalamu wanasema application was being overtaken by event, kwamba maombi yetu tuliokuwa tunapeleka mahakamani hayana mashiko tena, kwa sababu tulikuwa tunaomba wasimalizie ubomoaji, lakini wamebomoa. Kwa hiyo huwezi tena kwenda mahakamani ukaomba upewe amri ya kuzuia kubomoa. Siku ya ubomoaji wa tarehe 29 mwezi wa pili 2024, mteja wangu akiwa analia akiwa Dodoma alinipigia simu na kuniomba nifike eneo la tukio. Nilienda na nilifika, na kwa ambao walifanikiwa kuniona nilihojiwa kidogo sana na ITV. Nilipofika niliomba kuonana na waziri, alinisikiliza. Lengo la kuonana naye nilitaka kumwambia, kwa sababu nilikuwa ninajua wazi kwamba mteja wangu hajawahi kuitwa kwa waziri, hajawahi kuambiwa apeleke nyaraka zake kwa waziri, wala hakuna maamuzi yoyote ambao waziri alishawahi kuyafanya kati yake na huyo Naomi, na wala hakukuwa na chochote ambacho mteja wangu aliwahi kuongea na waziri. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, hata kama kuna chochote ambacho waziri alikuwa nacho ambacho kimsingi kinatoka kwa Naomi, hakuna nafasi ambayo mteja wangu alipewa haki ya kusikilizwa na kuonyesha nyaraka zake. Kwa hiyo wakati waziri anasema kwamba mteja wangu hana vibali vya ujenzi, wakati kweli mteja wangu ana vibali vya ujenzi, ukisoma kwenye nitaeleza baadaye na nitaonyesha. Wakati anasema mteja wangu hana nyaraka yoyote, wakati anazo, pengine ilitokana na kuwa na habari au taarifa za upande mmoja bila kuwa na taarifa za upande wa pili. Kwa lugha nyepesi ya kitaalamu ya kisheria ni kwamba mteja wangu hakupewa haki ya kusikilizwa na waziri kabla ya kufanya maamuzi aliyoyafanya. Kwa hiyo nilienda kumuomba waziri anisikilize, na nilimuomba nikamwambia, Mheshimiwa Waziri, unayembomolea hapa kwa amri yako ni mteja wangu, na bahati nzuri ninafahamu juu ya hiki kiwanja na nina nyaraka mbalimbali, lakini pia kuna maamuzi ya mahakama ambayo Naomi alishindwa. Kwa hiyo ninaomba mheshimiwa, usitishe kubomoa leo, utupe muda hata kama ni kesho, nimwambie mteja wangu atoke Dodoma Kwa sababu hii imemshtukiza, aweze kuja, tuje ofisini kwako, tulete nyaraka zote uzipitie, na baada ya hapo kama utajiridhisha kwamba kweli mteja wangu amemdhulumu Naomi, umalizie ubomoaji. Lakini kama utajiridhisha vinginevyo, basi usimalizie ubomoaji. Waziri alinijibu mbele ya umati, watu wengi walikuwepo na ushahidi upo. Aliniambia hata kama kuna amri ya mahakama, mahakama ni kitu gani? Nani anaweza kuexecute order against the government? Akasema njia pekee ambayo mteja wangu angeifanya ilikuwa ni kumtafuta yeye kama waziri. Aliponiambia kwamba hata kama kuna amri ya mahakama hakuna namna inaweza ikatekelezwa dhidi ya amri yake, yani amri ya serikali, niliona pale hata nikiendelea kuongea sintafanikiwa chochote. Na hata nikimuonyesha nyaraka zingine zote, kama maamuzi ya mahakama anaona si chochote, hata hizo nyaraka hazitakuwa na maana yoyote. Mteja wetu pia aliamua kuchukua jitihada na kuandika malalamiko kwenda kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Mbunge, ambayo malalamiko hayo aliandika tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2024 na yakapokelewa siku ya tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2024. Malalamiko haya alikuwa akilalamika juu akiomba kusaidiwa kutokana na kubomolewa kwa nyumba yake bila kufuata utaratibu. Kama haitoshi, tarehe hiyo hiyo mteja wetu aliandika barua ya malalamiko kwenda kwa rais akiomba kusaidiwa na rais juu ya kubomolewa kwa nyumba yake ambao mnaita ghorofa la kifahari linalopatikana Mbezi Beach Afrikana, Dar es Salaam. Na katika barua hiyo ya malalamiko mteja wetu aliambatanisha vielelezo mbalimbali vinavyoonyesha umiliki wake halali. Na barua hii tunayo taarifa kwamba ilipokelewa na sasa iko inafanyiwa kazi, kama ambavyo barua ya waziri mkuu nayo ilipokelewa na tumeambiwa iko inafanyiwa kazi. Sasa ndugu waandishi wa habari, watu wamepata picha ya kwamba Johnson ni tajiri fulani, ni mtu fulani tapeli ambaye anapaswa kuogopwa, ambaye akiona kiwanja chochote anakipitia. Sasa nitaka kabla ya kuenda mbele nieleze Johnson ni nani. Ndugu waandishi wa habari, Johnson Leonard Mahululu ni mwananchi wa kawaida, mjasiriamali anayemiliki kampuni inayojihusisha na ujenzi pamoja na masuala ya kutengeneza na kukata vioo na aluminium profile. Na kwa zaidi ya miaka 3 amekuwa yuko Dodoma akifanya kazi za subcontract kupitia Suma JKT. Kwa Suma JKT wakipata tenda za serikali kujenga yale majengo yaliyoko Mtumba, majengo ya serikali, mji mpya wa kiserikali, yeye anapewa kazi za kuweka vioo, kuweka aluminium profile. Na hata wakati ubomoaji huu unafanyika, Johnson alikuwa kule akiendelea kusimamia shughuli zake hizi ambazo zinatokana na tenda anazopewa na Suma JKT. Kwa hiyo si kweli kwamba Johnson ni tajiri ama ni tapeli kama ambavyo imekuwa ikisemwa na waziri, bali ni mtu wa kawaida ambaye lakini Ana haki naye ya kumiliki ardhi kama mwananchi yeyote alivyo na haki ya kumiliki ardhi sawa na katiba inavyoturuhusu kupitia ibara ya 24 ibara ndogo ya kwanza na ya pili. Ndugu waandishi wa habari, sasa nieleze kwa kifupi Johnson alikipataje kiwanja kile? Maana hii ni eneo muhimu sana ili wananchi waweze kujua. Ndugu waandishi wa habari, Johnson Leonard Mahululu alinunua hiki kiwanja kutoka kwa mtu anayeitwa Juma Rajab Kapungu. Mkataba upo hapa kwenye nyaraka nilizowapatia. Lakini pia huyu Juma Rajab Kapungu alikipata wapi? Juma Rajab Kapungu alinunua kiwanja hiki kutoka kwa wamiliki wa kwanza ambao ilikuwa ni kampuni inayoitwa Woodpark Limited. Hawa Woodpark Limited ndio ambao walimuuzia Juma Rajab Kapungu. Na wao hawa ambao ni kampuni walikuwa na letter of offer, ambao hii letter of offer ilitolewa mwaka 1987. Sasa ndugu zangu, hawa Woodpark walipomuuzia Juma Rajab Kapungu, Juma Rajab Kapungu akiwa nacho na akitaka kukiendeleza, ndipo alitokea mtu anayeitwa Naomi Raymond Kwayu akisema eneo lile ni la kwake. Naomi ambaye ndio waziri anasema ni eneo lake, alipojitokeza alienda kufungua kesi kwenye baraza la kata la ardhi, Ward Tribunal. Alipoenda kufungua kesi alishindwa, na baada ya kushindwa, Naomi akiwa amemshtaki Juma Rajab Kapungu na mtu mwingine ambaye aliambatana na Juma Rajab, baada ya kushindwa, Naomi akaenda kufungua kesi ile ile upya Mahakama Kuu. Alipoenda kufungua kesi ile Mahakama Kuu baada ya kushindwa baraza la kata, huku nako akashindwa. Alifungua case number, ni land case, ni kesi ya ardhi namba 115 ya mwaka 2020, ambao mlalamikaji ni Naomi Raymond Kwayu dhidi ya Juma Rajab Kapungu ambaye huyu ndo alimuuzia Johnson Leonard Mahululu, na akamshtaki na mtu mwingine anaitwa Mwaisakile Mwakasatu Mwakajambo. Maamuzi haya yalitolewa na Jaji Magimbi ambaye kwa sasa ndio inchaji wa Mahakama Kuu kwa sasa, jaji mfawizi. Kwenye maamuzi haya Naomi akashindwa tena. Kwa hiyo tunapozungumza mpaka sasa kwa maamuzi ya kimahakama ambayo yapo na yana nguvu kisheria ni haya ambayo Naomi alishindwa. Naomi hakukata rufaa wala hakufanya chochote dhidi ya maamuzi haya. Na kwa lugha au kwa kitaalamu, haya ndio maamuzi yanayosimama mpaka sasa kwa sababu hayajatenguliwa. Kwa lugha nyepesi, Naomi sio mmiliki wa kile kiwanja kwa maamuzi haya. Kwa hiyo Johnson Mahululu amenunua kiwanja kile kukiwa hakuna kesi yoyote mahakamani kwa sababu Naomi alishindwa, lakini pia kukiwa na maamuzi ya mheshimiwa mkuu wa wilaya wa kipindi hicho, Mheshimiwa Chongolo, ambayo yalisema Juma Rajab Kapungu ndio mmiliki halali, lakini pia kukiwa na kibali cha ujenzi wa kuruhusu kujenga ghorofa mbili eneo lile kama residential. Napenda kueleza ni kwa nini Tunaamini kwamba waziri alisikiliza upande mmoja na kufanya maamuzi yake. Ni kwa sababu Johnson Leonard Mahululu ana ugomvi wa muda mrefu na mtu ambaye mwanzoni alikuwa ni zono, ni land commissioner zono ambayo inajumuisha mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, anayejulikana kwa jina la Mathew Nonge, ambaye kwa sasa ndo kamishna mkuu. Kwa sababu Johnson Leonard Mahululu kwenye kila kiwanja ambacho ananunua, huyu Mathew Nonge amekuwa anakataa kummilikisha. Siyazungumzi kutoka sehemu nyingine, na yazungumza kutokana na barua ambayo amemwandikia rais. Amemweleza kisa hiki vizuri Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunayo maombi ya judicial review ambayo nimewapatia na mtayapitia, mtaona viwanja vipi ambavyo anazuiliwa kupewa hati, lakini ni kwa sababu ya ugomvi ambao Johnson mwenyewe ameueleza kwa waziri mkuu kupitia barua ya malalamiko, lakini pia kupitia kwa Mheshimiwa Rais kupitia barua aliyoandika akilalamikia ubomoaji na mengineyo. Na baada ya hii historia niliyoitoa, mteja wetu alituagiza tena tena tumwandikie hitaji la kisheria, demand note, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, mbunge ndugu Jerry Silaa, kuonyesha nia ya kumshtaki yeye mwenyewe, yani personally, kwa kufanya ubomoaji wa nyumba ya mteja wetu pasipokuwa na amri yoyote ya mahakama, pasipo kuwepo na notisi, pasipo kuwepo na uhalali wowote. Baada ya kumwandikia hitaji hilo la kisheria ambalo tuliandika tarehe 8 Machi na kwenda kumsevu Dodoma ofisini kwake, ndipo tarehe 10 mwezi wa 3, yani tarehe 8 Machi 2024 tulipopeleka kutaka kumshtaki waziri kwa kumvunjia mteja wetu pasipo haki, bila kufata utaratibu, bila kuwepo na notes, bila kuwepo na amri yoyote ya mahakama. Tulipomsevu demand hii ambayo tunamtaka amlipe mteja wetu jumla ya bilioni 20 milioni 570 kwa kumbomolea, kumdhalilisha, kumwita tapeli, kumharibia biashara zake na mali zake zote, na kama fidia. Tulipomsave Dodoma kwa dispatch, baada ya hapo tarehe 10, yani siku mbili baadaye, tarehe 10 mwezi wa 3 2024, ndipo Naomi akaenda kufungua kesi ya jinai inayoitwa criminal trespass. Criminal trespass ni kuvamia eneo lisilo lako kijinai. Tarehe 10 mwezi wa 3 2024. Hii ina maana gani? Wakati hata ubomoaji unafanyika hapakuwepo na kesi ya jinai. Kwa hiyo kesi ya jinai imekuja kufunguliwa baada ya sisi kumsevu waziri hii demand note ya kumdai hizi bilioni 20. Na baada ya kumsevu na Naomi akafungua kesi hiyo Mbweni, Dar es Salaam, ambapo kwa sasa faili liko Oysterbay. Kilichofuata ni tarehe 10 na tarehe hiyo hiyo 10 aliandika Sijui ni kwa maagizo ya nani, lakini aliandika barua kwenda kwa Land Commissioner akiomba kupewa hati. Na tarehe 13 mwezi wa 3 2024 Naomi amekabidhiwa hati. Kwa hiyo wakati yote haya yanafanyika, Naomi hakuwa na hati. Naomi hakuwa na hati. Hati imetolewa tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2024. Ndipo Naomi amekabidhiwa hati baada ya kuandika barua ya kuomba hati tarehe 10 mwezi wa 3 2024. Baada ya hapo tarehe 16 mwezi wa 3 2024 mteja wetu alikamatwa Dodoma akiwa kwenye shughuli zake nilizozitaja kule Mtumba mji mpya kwenye majengo ya serikali na kuletwa kituo cha Oysterbay. Alipoletwa tarehe 16 ambapo alifika majira ya saa 1, mimi nilikuwepo pale nikimsubiri sababu nilipata taarifa. Tulionana na aliingizwa ndani. Tarehe 17 mchana, tarehe 17 mchana, Waziri Jerry Silaa, waziri wa ardhi, alikuja kituoni pale. Alionana na RPC, waliongea na kisha akaongea na vyombo vya habari kupitia Global TV akisema yule tapeli aliyekuwa anakwepa mkono wa sheria kwa kujificha amekamatwa Dodoma na yuko hapa. Ndugu waandishi wa habari, tangu siku hiyo mimi na mawakili wenzangu ambao tunamshughulikia mteja wetu hatujapewa haki ya kumuona mteja wetu. Hatujui kama chakula tunachompelekea kinafika. Hajawahi kubadili nguo tangu siku hiyo, na hatujui hali ya afya yake mpaka tunapoongea leo hii. Ni kwa nini hatupewi haki hiyo access wakati sisi ni mawakili na sheria inaruhusu mtuhumiwa kuwa na wakili? Sisi hatujui. Kama haitoshi, sio tu hatupewi haki, hata ndugu hawapewi haki ya kumuona. Na mkumbuke kosa lenyewe la criminal trespass lina dhamana kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 5. Ni kosa ambalo linadhaminika, na wote tunafahamu hapa kwamba mtu anapokamatwa anatakiwa ndani ya masaa 24, anapokuwa kwenye kituo cha polisi ndani ya masaa 24, aidha aachiwe kama wameona hana mashtaka yake dhidi yake hayana mashiko, aachiwe huru, ama afikishwe mahakamani, na kama kosa lake lina dhamana kama hili ambalo anatuhumiwa nalo, apewe dhamana. Lakini mpaka leo mteja wetu hajapewa dhamana. Tunajiuliza, kama ubomoaji wanasema hakuwa na nyaraka, hakuwa na vibali, amevamia na Naomi ana kila kitu, ni kwa nini mpaka leo zaidi ya siku 5 mteja wetu bado ameshikiliwa katika kituo cha polisi? Amenyimwa haki za kuona ndugu, mke na watoto. Amenyimwa haki ya kubadili nguo. Amenyimwa haki ya kuongea na wakili wake. Ni kwa nini hajafikishwa mahakamani ili aende kushtakiwa kama kweli yeye ni mvamizi wa eneo lile na kama kweli hana nyaraka? Ndugu Waandishi wa habari, hii haijafanyika kwa bahati mbaya. Na kuja kwa waziri pale yeye personally, kama ambavyo alienda kwenye ubomoaji na kama ambavyo amekuwa akiongea mara kwa mara na vyombo vya habari, hiyo yote si kwa bahati mbaya. Na kwa kuwa tulimsevu waziri demand note ya kumdai bilioni 20 kwa kumbomolea mteja wetu gorofa bila uhalali, kwa kumdhalilisha, kumwita tapeli, tunaona wazi ni jitihada za Mheshimiwa Rais, za Mheshimiwa Waziri samahani, kutaka kumsilence mteja wetu asidai haki yake. Sasa haya yote yanafanyika kwa mtu ambaye anaitwa ni tapeli, kwa mtu ambaye wanasema hana nyaraka yote, hana kibali chochote. Inakuwaje mpaka tunaenda mahakamani kuomba habeas corpus ili mteja apelekwe kwa ajili ya kupewa dhamana? Kama kweli wana ushahidi na wana uhakika kwamba mteja wetu ni tapeli, kwa nini wasimpeleke mahakamani haraka iwezekanavyo ili akafungwe? Na tunazo taarifa kwenye hili, lazima nizungumze. Tunazo taarifa au fununu ambazo kwa nature ya swala hili ambalo walienda kubomoa bila kuwa na vibali, ambalo wamempa Naomi bila kufuata utaratibu wa kumpa hati, kwa sababu ili umpe hati mtu mwingine sehemu ambayo ilikuwa ya mtu mwingine lazima utoe notice ya siku 30 kwa yule ambaye unataka kumnyang'anya hati au unataka kumnyang'anya eneo. Wamempa hati bila kutoa notice. Kwa hiyo katika mazingira kama haya ambayo tunaona kuna vitu vinafanyika visivyo vya haki, hatuwezi kukaa kimya pale tunapopata fununu au tunapopata taarifa, lazima tuzifanyie kazi. Tunazo taarifa kwamba wana nia ya kumpa kesi ya uhujumu uchumi, na watu wanasema siku zote lisemwalo lipo. Kwa nature ya kumweka siku zote hizi na hizi taarifa ambazo tunapewa, tunaona wazi yawezekana kuna njama hii. Kwa ni rai yangu kwa polisi, rai yangu kwa mwendesha mashtaka na rai yangu kwa chombo chochote kinachohusiana na haki jinai kuhakikisha kinamtendea haki mteja wetu kwa kupewa kesi ambao wao wanaona anastahili na sio kumpa kesi kwa nia ya kutaka kumkandamiza. Kwa sababu mnajua kesi ya hujumu uchumi ni kesi ambayo inamnyima mtu dhamana. Na sisi tunaamini yawezekana kuna njama hizo ili kuzuia mteja wetu kuendelea na hatua za kisheria ambazo alikuwa anazifanya. Kwa sifa alizonazo kama waziri, kwa sifa alizonazo kama mbunge, kwa sifa alizonazo kama wakili, hakuna mtu angetegemea hiki kilichofanyika kijitokeze. Inasikitisha na ni janga kwa taifa, hasa pale mtu kama waziri anapokuambia amri za mahakama si kitu chochote dhidi ya serikali, na anatumia lugha ya Kiingereza, can you execute an order against the government? Nilitegemea yeye kama waziri, yeye kama wakili, kuona kwamba mahakama ambayo ndio imepewa mamlaka ya kikatiba ya kutafsiri haki aheshimu mamlaka haya. Na tulitegemea kwenye hili waziri asingebomoa, bali angewataka hawa kwenda mahakamani ili kama kweli kuna mtu mwenye haki apate haki yake. Ndugu zangu, Johnson si mtu ambaye ni mjinga kiasi hicho aweze kuwekeza mabilioni ya fedha pale kwenye eneo ambalo hana uhakika kama amelinunua kwa mtu asiyelimiliki.
Nimalizie kwa kutoa rai yangu kwa Mheshimiwa Rais ambaye ndo mamlaka ya uteuzi, aingilie kati swala hili. Ikibidi aunde tume iende ikachunguze swala hili kiundani ili mteja wetu aweze kutendewa haki. Leo hii Johnson anateseka, yumo ndani, mke wake anaishi sehemu ambayo haijulikani, alikuwa na mama yake ambaye ni mgonjwa, yuko kwingine, familia imeparaganyika, mali zake zimeparaganyika kutokana na maamuzi ya ambaye rais ndo alimteua kuja kuhakikisha anatenda haki kwa wananchi. Sio yeye wa kwanza kuifanya. Mheshimiwa Lukuvi alishawahi kuifanya, lakini alikuwa ili atoe maamuzi lazima asikilize pande zote, na hata ilipobidi kubomoa alikuwa anatoa muda, watu wanatoa vitu ndio anabomoa na sio kumwataki. Lakini Mheshimiwa Jerry ameenda kubomoa, watu wamo ndani. Ndio maana mke wa Johnson mliona alitoka analalamika, anasema mnataka kuniuia ndani. Niwaombe pia watu wa haki za binadamu walichukulie hili kwa uzito, walichukulie kwa uzito. Hivi vipi kama kulikuwa na watoto walikuwa wamelala mle ndani siku ile, si wangekufa? Kama greda ingeendelea kufanya kazi, maana yake wangebomoa, kwa sababu walimchukua yule mwanamke na kuondoka naye kumpeleka polisi. Nani alibaki anajua ndani kuna nini na ndani kuna nani? Kwa sababu yule mama amekurupushwa. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Rais aliangalie hili na amtendee haki mteja wetu.